Tunapokuja kwa balozi, usalama upo, hamna shida.
Jamani, kwa watu hapa.
Sikiliza, huyu anatafutia kesi.
Hadi ugenini.
Wewe una mdomo sana, punguza mdomo. Ngoja, mdomo vipi si niko hai? Nikifa.
Utaumia mdogo wangu huku
Ah ah. Nikifa naongeaje? Hata niongee mwishoni.
tuko kwenye mji wa watu.
Haya maisha yetu tunapita.
Leo tuko Goba jijini Dar es Salaam na tumekutana na mchekeshaji maarufu sana katika watu ambao wachekeshaji hapa Bongo. Ukimzungumzia Asha Boko huwezi kuacha kumtaja katika tano bora au 10 bora au tatu bora za wasanii wachekeshaji. Niko naye hapa nyumbani kwake Goba. Tutaongea naye kuhusiana na masuala ya kazi, nje ya kazi. Dada Asha.
Mambo vipi?
Safi, habari za siku?
Namshukuru Mungu.
Upo?
Nipo.
Mbona upotea?
Nipo. Nipo.
Naona kama vile umepungua.
Kiasi chake nimepungua.
Umetumia nini kupungua?
Mapambano. Tunapambana ili angalau hata mwili kidogo uwe mwepesi mwepesi.
Ule mwili ulikuwa ni kero kwako au ulikuwa haikuwa kero?
Sio kero sana kwa sababu ndo nani yangu, ndo karata yangu, lakini sasa si unajua ukizidi sana utashindwa kutembea. Kwa kuna kipindi tuna balance shobo. Watu wanasema una balance shobo.
Ulikuwa unawezaje kuutumia ule mwili wako? Maana umepungua vizuri.
Ndio hivyo ndo tunapambana. Kuna kipindi kidogo angalau unapunguza punguza weight fulani hivi.
Kazi zako za sanaa. Sasa hizi uko wapi? Na unafanya nini? Na siku nyingi hujatoa kazi mpya.
Siku nyingi sijatoa kazi mpya, lakini sasa hivi nipo kwenye tamthilia ya Nuru. Nuru kitu kama hicho. Nani DSTV.
Aha. Una mpango labda kutoa kazi nje ya hiyo?
Na mpango lakini bado ndo naandaa, nikishafanikiwa kumaliza basi nitakwambieni.
Katika toka umeanza kufanya kazi ya sanaa uchekeshaji, kuna changamoto yoyote ambayo ushawahi kupitia?
Changamoto lazima ziwepo, changamoto zipo nyingi. Lakini ni ndogo ndogo tu za kibinadamu za kawaida. Hamna kazi ambayo inakosa changamoto, changamoto zipo. Unaweza ukafanya kazi na mtu, mkaenda mapatano yenu, mkapatana vizuri, akakupa advance, ukaenda mwisho wa siku ukafanya kazi, ukimaliza anakukimbia location umuone, anakuzimia simu. Lakini sasa mimi nawakomeshaga, nakwambiaga, naambiaga baina unafanya kazi hii ya sanaa, ipo siku nitakukamata tu. Yani hana pa kukimbilia. Sasa siku ya kumpata ni hapo hapo, lazima anipe mzigo wangu. Yani anao hana, lakini siku atakuwa nao.
Mafanikio gani ambayo umeyapata toka umeanza kwenye kazi ya sanaa?
Namshukuru Mungu kiasi chake nimepiga hatua. So sawa na kukaa bure.
Okay. Ushawahi kufanya kazi na mchekeshaji maarufu sana zamani, mkongwe King Majuto. Unamzungumziaje King Majuto?
King Majuto mimi nasema hamna ambaye anaweza kuziba pengo lake. Yaani mbaba ambaye alikuwa mtu mstaarabu, mtu anapenda kufanya kazi na watu, mchapakazi mzuri, na yani akifanya kazi na unasema yes, hii kazi kafanya Mzee Majuto.
Alikuwa mtu wako karibu sana.
Sana. Yani alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Lakini mipango ya Mungu.
Alikutoa nani kwenye swala la uchekeshaji? Kwenye kuigiza?
Kwenye kuigiza Kaole nilikuwa wa kwanza kabisa kunitoa ni Muhogo Mchungu.
Aha, kwa hiyo Muhogo Mchungu ndo alikutoa kwenye
Yani Muhogo Mchungu nilivyofika Kaole, Muhogo Mchungu ndo alitengeneza tamthilia yake ya Mr. Swila. Yeye ndo wa kwanza kunitambulisha kwenye ulimwengu wa sanaa. Kwa hiyo namshukuru sana.
Na bado unaendelea kufanya naye kazi mpaka sasa hivi?
Kukiwa kuna kama kukiwa kuna kazi ambaye nitahitajika nifanye naye, nafanya naye kwa sababu sina ubaya naye, sina ukorofi naye. Mimi sinaga mabifu mabifu na watu.
Sasa Muhogo Mchungu alikutambulisha kwenye sanaa, lakini Muhogo Mchungu anafanya kazi ambazo sio uchekeshaji, lakini umeangukia kwenye uchekeshaji. Ilikuwaje ukageuka?
Sasa mimi nilienda pale kama nilienda Kaole, nilikuwa kama so mchekeshaji. Nilienda tu kwa sababu nilijigundua kipaji changu, nikawa nikiona watu yani wakinani, yani nikiongea kitu watu wengi wanacheka. Sasa nikasema mimi sanaa naiweza. Hivi kufanya hivi kama hivi wenzangu wanavyofanya hivi. Siku moja nikaenda Magomeni, Magomeni nikakutana na dada moja anaitwa Bi Hadija. Wa miaka mingi wa Bi Hadija. Anaitwa Bi Hadija, nikaongea naye akanambia hamna shida, Kaole kuna kiingilio, utaenda pale utalipa kiingilio, utakutana na marehemu Mzee Pwagu, Mzee Kipala kipindi kile, Mwenyezi Mungu awarehemu. Basi nikaenda nikalipa, wakanipokea, nikalipa, nikawa pale sasa pale nikawa rafiki yangu Bi Mwenda, akawa rafiki yangu huyo Dadija huyo, ndo akawa marafiki zangu wa karibu, akawa wananielekeza mbinu za sanaa nini na nini. Mwisho wa siku sasa Ilivyoanzishwa sasa nani hiyo Miss Taswira, nikaonekana kwamba mimi sipo kwenye serious. Yaani nipo kwenye comedy. Kwa hiyo Pembe na Senga wakasema huyu mwekeni kwenye comedy, kwenye serious hayupo, huyu hayupo kwenye serious, yupo kwenye comedy. Lakini mimi nilikuwa sijui kama ni mtu wa comedy. Nilikuwa najua tu mimi ni msanii basi. Kwa hiyo mambo ya comedy nilikuwa sijui mambo ya comedy, moja nimeenda kuyajulia pale pale. Kwa hiyo kumbe kuna kipaji cha comedy na kuna kipaji cha serious. Kwa hiyo mimi nilivyofika Pembe na Senga ndo kanigundua kipaji changu, sababu wao niliokuta tayari washakuwa ni watu wa comedy.
Ukizungumzia Asha Boko ni mtu wa namna gani?
Asha Boko ni mtu wa kawaida tu, kama ni mtu wa kawaida, mama wa kawaida kama mama wengine.
Sawa. Turudi sasa kwenye masuala ya hivi, kwa mfano hapo nguo umependeza, unashona kitambaa mita ngapi?
Mimi mwanzo nilikuwa nashona hata mita 3 nilikuwa nashona, lakini sio kwamba mita 3 ndo inanibana, inanipwaya mpaka muda mwingine nasemaga mita 3 nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikashona hata mita 2 kwa sababu sasa hivi kidogo nimepungua.
Kabla hujapungua ulikuwa unashona mita ngapi?
Mita 3. Lakini baadaye nikasema kwa nini mbona kama naidhulumu mita 3? Mita 3 ni nyama nyingi, labda ni kwa sababu sina mishono zaidi ya madira kama hivi, basi nikaona mita 3 nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi nashona hata mita 2 nashona mimi.
Kwa upande wa chakula unakula kilo ngapi?
Mimi bwana chakula huwaga sipimi, sisemi kama nakula kilo ngapi kwa sababu napika nakula na watoto wangu. Kwa hiyo tunaweza tukapika nusu kutokana na watu nyumbani wa ngapi.
Mfano asubuhi mtu anakuletea chai, unaweza kula chapati ngapi kwa asubuhi?
Napiga chapati 1.5. Wakinikuta na mudi naweza nikamaliza 2.
No.
Hapo niko kwenye mudi hapo.
Mlo wako kwa siku ukoje?
Mlo wangu kwa siku, yani mimi mlo wangu kwa siku sasa, kwa sababu siwezi kukuambia kwamba kwa siku na guarantee, kwa sababu unaweza ukashangaa saizi nikawa natoka. Kwa hiyo naweza kama saizi natoka naweza nisile, nikaja nikala mchana. Mchana nikaja tena nikala usiku, lakini usiku mimi sina, yani siku hizi usiku nimebadilisha, sina guarantee sana ya kula usiku. Nimebadilisha vipindi vya kula usiku. Unajua siku chakula ndo wanasema ni unalala, kwa hiyo chakula kina nani kidogo kidogo. Dr. Janabi anatukomesha.
Kwa hiyo kumbe wewe unafuata masharti ya.
Anatunyosha. Na siku nikimkuta yeye anakula nampiga.
Lakini kabla ya Dr. Janabi wewe ulikuwa unakula sana zamani za Dawashi. Zamani ulikuwa unakula sana.
Nafukia.
Ulikuwa unakula. Nataka hiyo zamani, turudishe nyuma kidogo, zamani ulikuwa unakula vipi?
Nakula, yani nakula, yani chakula kikiwepo nakula. Yani sasa unajua huwezi kupima kwa sababu mimi unajua napenda sana kukaa na familia. Mimi sinaga kawaida kukaa peke yangu. Sasa nikisema nakula na sisemi kwamba nakata si kwenye sahani si pembeni pembeni hivi kizungu, mimi napenda tushare na watoto wangu.
Kwenye kitanda ndani kwako, yaani unalala kitanda cha futi ngapi kutokana na mwili wako?
Mwanzo nilikuwa na kitanda 6 kwa 6. Sasa hivi nina futi 4.5, 6 kwa 6 nimetoa nimepeka kwa chumbani kwa watoto.
Sasa hivi kwa kinakutosha hicho?
Kinanitosha.
Unazungumzaje ndoa yako sasa hivi?
Namshukuru Mungu. Tupo naendelea na mume wangu. Hii ndoa yangu ya pili.
Aha, ya kwanza?
Ndoa yangu ya kwanza mume wangu alifariki. Tulikuwa majambazi wakamuua.
Majambazi ilikuwaje kwaje?
Yani ni historia ndefu. Yani mume wangu alikuwa akatoka kazini, amerudi nyumbani usiku kama saa 2. Basi tukavamiwa na majambazi. Tukavamiwa na majambazi, yeye alikuwa nje, sisi tulikuwa tuko ndani mimi na watoto. Sasa akasema msifungue mlango kwa sababu mimi inavyoonekana kwamba kuna hela alipewa kazini, kwa sababu alikuwa ni mtu wa mahesabu. Kwa hiyo inaelekea kuna hela si labda alipewa kazini sijui, yani sisi hatujui, yeye mwenyewe ndo anajua marehemu. Kwa hiyo hicho ndo nahisi akasema mimi ndani sina hela, au nimwambia sina hela ndani hawaamini. Kwa hiyo usifungue mlango, nikaingia ndani wakawaua watoto wangu. Niache mimi niliotafuta hela waniue mimi mwenyewe. Basi.
Ndio ikawa hivyo. Pole sana.
Wakampiga risasi ya moyo, ameishwa Muhimbili mpaka si saa ngapi mfariki.
Ulichukua muda gani kupata tena ndoa nyingine ya pili?
Nimekaa mtoto wangu wa mwisho huyu ambaye kapita hapa alikuwa na miaka, alikuwa yuko darasa kitu kama la kwanza mpaka amefika, ameanza amefika kama form kitu kama form 4 sijui, ndo mimi napata pata mume.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Ndio huyu mmoja aliyepita?
Na mwingine yupo Bagamoyo ameolewa.
Na kwenye ndoa yako mpya unatarajia kupata mtoto mwingine?
Sijui mipango ya Mwenyezi Mungu. Naweza labda nikapata watoto wa uzeni.
Siwezi kufia leba. Maana uking'ang'ania unaweza ukafia Lebanon. Maana na umri nao unaonekana kama unasogea sogea.
Kwa utarajii kabisa tena kutokana na umri wako unakuwa na mashaka.
Sijui mipango ya Mungu tena unajua. Maana kwa sababu hatuchezi salama, unaweza bahati mbaya ukaipata unakutoa nayo vipi unamupa Mwenyezi Mungu basi da. Basi tutang'ang'ania kwa huko nani tena tutafanyaje tena?
Ulivyoolewa watu waliongea sana, bwana yule Asha Boko bwana kapata mtoto mdogo sana, mara nini. Zile changamoto ulikuwa unazipokeaje?
Achana nao hao watu wazima, mbona hawajaja kuoa? Hao achana nao, wanaongeaga tu.
Wanaongea wewe kwenda
Mambo ya kawaida tu wanaongeaga, baadaye yanapita.
Okay, sawa.
Unaweza ukaishi na mtu mzima na msidumu. Na mume wangu wala sio mtoto wa hivyo kusema mtoto mdogo wa kukaa kumbalisha nepi na kumnyonyesha.
Eti.
Wala. Basi tu kwa sababu unamwona mwembamba, waitaka nimtafute kama Bigi Matovolo tu tufanane. Sababu mwana mume wangu ndio maana oh mdogo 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 utafikiwa umemzaa wao vile.
Mdogo mdogo mdogo. Sawa. Kwenye swala la michezo, wewe ni timu gani?
Mimi Yanga. Mwananchi kabisa.
Kabisa.
Mimi mwananchi.
Kwa nini unapenda kuwa timu ya Mwananchi?
Kwa sababu naipenda timu yangu inafanya vizuri. Hainipi stress.
Kuna mwanamchezo anaitwa Chama. Amehamia saizi Mwananchi. Wewe umeipokeaje hilo?
Tumempokea vizuri, tunamkaribisha pamoja. Wanasema oh sijui kwamba Chama tumemtoa kwa sababu sasa hivi hana shughuli, sijui nani. Unajua siku zote hata mume akikuoa ukishaachana naye basi utasikia nimeachana naye kwa sababu hivi na hivi, unaanza kutoa mapungufu yake. Lakini kama wakati ulivyokuwa uko naye wala hata mapungufu yake ulikuwa uelezei. Kwa hiyo na wao Simba ndio hivyo. Kwa sababu washamtoa ndio maana wanaongelea mapungufu ya Chama. Sasa tumempokea kwa vishindo na atafanya kazi vizuri na atatufurahisha. Sisi tuna imani naye kabisa, tuna imani na Chama.
Kabisa. Ni mchezaji gani mwingine ambaye wa Yanga ambaye unamkubali sana ukiachana na Chama?
Yaani mle ndani na wakubali wengi, lakini Azizi KI namba moja.
Aha. Kwa unamkubali sana.
Namkubali sana. Yaani yeye ndo namba moja wangu.
Kwa kuwa ndio anafunga magoli au kwa kuwa ni nini yani?
Mimi nimesema ndo namba moja. Kuna namba moja na namba mbili na namba tatu. Wa kwanza huyu hapo, na waliobakia wote nawapenda.
Okay, sawa. Haya, kwa upande wa wasanii, msanii gani ambaye unamkubali?
Msanii gani ambaye namkubali?
Wasanii wenzio.
Wa kwanza namkubali Asha Boko. Wa pili nawakubali wasanii wote wa Tanzania.
Okay, sawa. Kwenye swala la chakula, mapishi, unapenda kula nini?
Napenda ugali dagaa. Yaani nipike nikae tulie nyumbani nipike ugali wangu dagaa nyanya chungwa hatari. Sopo na kapilipili nikitupia tam.
Aya, kwenye swala la mapishi, wewe ni mpishi wa chakula gani ambao unaposema hili naliweza?
Chakula gani ambacho nakiweza? Mimi vyakula vingi tunaviweza.
Kipo kiambacho kimoja kitamu sana kizuri unakipenda.
Chakula ambacho kizuri.
Unakikubali yani kukipika. Una enjoy.
Mbona? Yaani mimi nakwambia ugali ndo na enjoy hiyo. Yaani mimi ukinija nyumbani kwako ukinipikia wali utakuwa tu unajipa tabu. Yaani ugali mimi ukinipikia ugali mimi na enjoy. Na mboga.
Wewe mwenyewe kama wewe unajua unaweza kupika chakula gani ambacho unajua nikipika hiki mgeni atakifurahia?
Kuna ndizi, kuna pilau, kuna biriani, kuna nini.
Unajua kupika biriani?
Kiasi chake.
Biriani kiasi chake. Pilau?
Napika.
Unaanzaje kupika pilau?
Mlolongo mrefu. Mbona mnataka kuniletea mlolongo mrefu saa hizi? Nianze vitunguu, si nyanya, sifanyaje. Pilau sinajulikana jamani la Tanzania.
Sawa, kwenye swala la uchekeshaji huko saizi kuna tasnia tofauti na zamani. Saizi wengi wameibuka na wanaendelea kuibuka saizi mpaka wanakuwa na wanafanya matamasha, show kwenye makumbi makubwa. Wewe unalizungumziaje? Ukiwa wewe ni mchekeshaji wa siku nyingi.
Sio mbaya, sina wao wanatafuta riziki bwana. Unajua sanaa bwana imebeba watu wengi, sanaa imebeba, yani sanaa sasa hivi kama ni kazi. Kila mtu anahangaikia kwa sababu amejua kwa kwamba kwenye sanaa kuna kipato. Tofauti na zamani, mtu anataka nani, anataka sanaa, siku mbili tatu anazalilisha kwenye mambo ya kiuni, kwenye nini. Sasa hivi sanaa, unajua watu wengi, mtu anaingia kwenye sanaa mwingine sio kama anapenda sana sanaa, hapana. Anapenda ajitangaze ili mradi baadaye aendelee na biashara zake. Kwa hiyo bado sanaa ni kazi, inamsababisha mtu aendelee na maisha yake mazuri, aishi na watoto wake, yani hivyo.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu nawaambia nawapendeni sana jamani. Tuendelee kuangalia kazi zangu. Mungu akipenda nitatoa kazi na nitawatangazia. Waandishi ndo hao hawa nitawatafuta, nitakwambia jamani Asha Boko sasa hivi niko maeneo haya hapa haya. Hivyo tuendelee kupendana. Nawapenda washabiki zangu.
Ndio loniweka hapa. Yaani mpaka sasa hivi nimefika hapa kwa sababu ya mashabiki zangu. Ndio maana nimekuwa Asha Boko, ndio maana nimepata mafanikio kiasi chake. Nilichokipata basi naridhika nacho, ndio uwezo nilopambana, Mwenyezi Mungu anaendelea kunipigania, basi nipate na kingine kikubwa ambacho bado nakifikiria kukitafuta.
Asha, style yako ni nini kwenye muziki? Yaani unapenda muziki wa aina gani? Na style yako kubwa ni nini?
Napenda muziki wa Kitanzania. Napenda muziki wa Kitanzania, muziki wa Kitanzania napenda. Nikisikia na furahi na enjoy na cheza, kama nikijisikia niko kwenye mood nacheza.
Muziki gani ambao unaucheza huo? Maana kuna dance, kuna taarabu, kuna sijui nini, yani vitu.
Naona mbele yangu huo. Mimi zote napenda. Mimi zote nacheza tu. Itakanikuta mbele yangu hapo na enjoy.
Dance humo.
Sasa dance tena mimi wakati mimi tena mama tena kwenye dance tena nitakupa siwepo, sipo kweli? Nitakuwepo tu.
Hebu waambie pale mashabiki zako, yani kama hebu wakumbushe Asha Boko ni yani yuko vipi, ambaye hebu toa kidogo kionjo kimoja wapo cha kazi yako moja wapo. Watu wacheke. Chekesha watu.
Jamani wapenzi wangu wamenikuta vibaya leo. Siko sawa. Hela sina. Unajua kuchekesha unataka hela. Sasa mimi leo hela sina, ninadaiwa hapa, nina vikoba, sina kausha damu, sina nini. Haya vyote vinanidai mimi kweli nitachekesha kweli sasa hizi? Siku hizi kuna nyingine si nimesikia juzi si inaitwaje sio jamani, mtatuua jamani. Haya oya tena jamani, mbona mtatuua. Kweli watu watakauka damu jamani. Mpaka tunakimbia nyumbani kwao. So mchezo.
Hivi vitu waga na vitungaga tu kichwani au vinakuwaga vipi? Unaona pia script.
Kwa nini?
Za kuchekesha.
Hamna. Si kipaji tu.
Kipaji.